Tupo ndani ya moja ya hospitali hapa Gaza, eneo la Wapalestina linalokaliwa kimabavu na Israel, ambapo tangu tarehe 17 ya mwezi huu wa Julai imetangazwa kuwa vituo vya kuhudumia wale wenye utapiamlo mkali au unyafuzi vimejaa. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO limerekodi vifo 21 vitokanavyo na utapiamlo kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Hospitali zinaripoti ongezeko kubwa la wagonjwa wa utapiamlo hasa miongoni mwa watoto wachanga, huku kukiwa na uhaba mkubwa wa chakula na dawa. Katika hospitali ya watoto ya Rantisi iliyoko eneo la Al-Nasr, mtoto anafanyiwa uchunguzi na daktari. Tumbo lake limevimba. Mama yake anamvalisha mfuko mweusi wa nylon ambao ndio kama nepi ya kumstiri mwanaye akijisaidia. Daktari Ragheb Warshagha, mkuu wa magonjwa ya tumbo, anasema.
الآن طبعا يحضر إلى مستشفى الرنتيسي
Wagonjwa wenye hali mbaya wanawasili katika hospitali wakiwa wamelazwa na kupatiwa matibabu stahiki. Tatizo ni kuwa mama zao wenyewe wanaugua utapiamlo na wanakosa maziwa ambayo ndiyo kirutubisho kikuu hususan kwenye uzito. Matokeo yake sasa ni kwamba watoto wanapata maambukizi makali na wakati mwingine wanakufa kutokana na kudhoofika, kutokuwa na kinga mwilini pamoja na lishe duni.
وسوء التغذية ونقص المناعة عند الأطفال.
Wodini, mtoto Sham Makata analia kwa uchungu. Anaugua utapiamlo mkali. Mwili wake unaonyesha kudhoofika, ni mifupa na ngozi iliyojikunja. Mdomo anaufungua huku kinywa kikionyesha hakina hata mate. Mama yake anasema.
أنتم شايفينها يعني ما فيش حليب، ما فيش اكل، حتى إحنا نطلع حليب إلها عشان إيش ترضع.
Kama unavyoona, hakuna maziwa, nami sina lishe ya kuniwezesha kumnyonyesha kwa kawaida.
بعدين صحتها بالمرة والله، وبتابع هان جديد، صرت أتابع في المستشفى عشان الوضع الصحي تبعها مش كتير كويس، وبامبرز كمان، وفتح معابر، فتحنا اكل.
Afya yake imedhoofika, nimekuwa nikimleta hospitalini hapa kwa muda sasa kwa sababu ya hali yake. Tunatumai kwamba maziwa na nepi za watoto zitaruhusiwa kuingia na vivuko vitafunguliwa ili waweze kuleta chakula.
إحنا اميات يعني والله نشوف أطفالنا بنزعل عليهم على الحالة اللي هم فيها.
Kama akina mama, tunatazama watoto wetu wakiteseka na inatuumiza.
Ufinyu wa vifaa tiba inawawia vigumu watoa huduma kuwasaidia watoto kama Hussam Al-Turamsi ambaye mikono yake yote miwili inaonekana ilitobolewa na sindano na mmoja una njia ya kumwekea dripu. Mama yake anasema.
Kutokana na hali ilivyo sasa, hakuna maziwa, hakuna chakula, hakuna maji. Hii ni njaa. Siwezi kukidhi mahitaji ya mtoto wangu. Tulilazwa siku ya Ijumaa na tangu wakati huo mwanangu amekuwa akiishi kwa kuwekewa dripu za maji na hawezi kutembea.
Tukirejea katika foleni ya kwenda kumwona daktari, baba mmoja wa watoto mapacha anasema.
شايل كانيولا في ايده.
Watoto wangu mapacha wanakabiliwa na utapiamlo mkali. Tumetafuta maziwa kwa ajili yao na tumekosa. Hatujui la kufanya.
لاقيين حليب ولا انه إحنا عارفين كيف انه إحنا نتصرف معه.
Ukitoka hospitalini huko mtaani, familia na watoto wanahaha kusaka chakula cha bure kinachotolewa katika majiko ya misaada kwenye kambi za wakimbizi wa ndani. Video inaonyesha mama wa makamo akiokota masalia ya chakula kilichomwagika chini baada ya mgao wa chakula kuisha, machozi yakimtoka huku akionyesha chakula hicho alichookota, anasema kwa uchungu.
بتاكل هذا يا ناس،
Hiki ni chakula tena? Kinalika hiki? Nimekiokota kutoka chini ili nikawape wanangu wale. Watu jamani, hiki ni chakula? Kuweni na huruma. Hurumieni watoto wetu. Mtuangalie, tuoneeni huruma.
زي ما بتطعموا أولادكم طعمونا، طلعونا بالعين.
Hivi karibuni mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA, Tom Fletcher, alinukuliwa akisema kuwa chakula kinaisha na wale wanaoenda kusaka msaada wa chakula wako hatarini kupigwa risasi. Watu wanakufa wakijaribu kuwapatia mlo familia zao. Hata hivyo, hili haliwafanyi watu kutotoka, kwani kukaa ndani bila chakula nako ni kifo.
Miongoni mwao ni Bassam Dawood.
أنا هيني جاي على السوق، لا أنا ملاقي أكل
Nimekuja sokoni, sijakuta chakula wala kinywaji. Tunatoa wito kwa ulimwengu kuishinikiza Israel kuruhusu misaada kuingia Gaza. Kufungwa kwa vivuko vya kuingiza misaada ndiyo sababu ya sisi kuteseka na njaa. Tuna watoto na wazee. Sisi kama wanaume tunaweza kuvumilia, lakini watoto hawawezi. Tunatoa wito kwa ulimwengu wote kuwaokoa watoto wetu ili waweze kukua na afya.
في سبيل إنه نحمي أطفالنا إنها تنشئ صح.
Nur Sobhi anasaka angalau kilo moja ya unga.
احنا اليوم من الصبح احنا بندور على كيلو طحين مش ملاقيين في غزة. احنا
Natafuta kilo moja ya unga na sijapata katika eneo lote la mji wa Gaza. Njaa inawatafuna watoto wetu, wanalala bila kula kitu. Nilitoka asubuhi kutafuta mkate. Mke wangu amelazwa hospitalini. Kwa saa kadhaa nimekuwa nikitafuta chakula na sijapata kitu chochote.
ما فيش لنا دخل لهذا الشيء.
Na kwa Ibrahim Abnmeh, simulizi yake ni ya kuambulia patupu.
احنا هان في غزة بنعيش في مرحلة المجاعة.
Tunaishi kwenye njaa kali. Niliondoka nyumbani ili niweze kuwaletea chakula na sijapata chochote. Sina uwezo wa kununua hata biringanya. Nahitaji kilo moja ya unga kila siku ili watoto wangu wale mkate. Nina nini leo? Nitakuwa na nini kesho? Sina chochote, na fedha kidogo nilionayo haiwezi kununua chochote.
مش ملاقي حاجة اشتريها، وفيش حاجة على قد مصارية اجيبها.